Ulipo, natumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tunakuletea kipindi hiki tukitumai kwamba kitaendelea kukuelimisha na vilevile kukufahamisha mengi kupitia simulizi la wageni wetu ambao ni wageni wa kike ambao hutueleza mengi kuhusiana na maisha yao. Kipindi hiki hususan kinalenga kuangazia masuala yanayohusu wanawake, kina mama na mabinti katika hali ya kushabikia jinsia hii ambayo bila shaka inaendelea kumenyana na changamoto mingi, lakini vile vile ina upande mwingine ambao unahimiza na unatoa funzo katika jamii. Bila shaka hii leo pia tunaye mgeni mwingine ambaye atakuwa akitueleza mengi katika ulimwengu wake, na ulimwengu wake hususan unagusia swala la ndoa na swala la talaka. Ninazungumza kuhusu Bi Gladys Kagendo, ama kama ambavyo anajulikana nchini Kenya kama Gladys K, akiwa pia ni msanii wa nyimbo za Injili. Atakuwa akitueleza mengi kuhusu hayo, lakini vile vile aliibuka kwenye mitandao nchini Kenya wakati alijitokeza kuzungumza kuhusiana na ndoa yake ambayo ilidumu kwa kipindi cha miezi 6 hivi, lakini anasema kwamba imekuwa ni somo kwake. Tutakuwa naye Bi Gladys. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake, tembelea ukurasa wa bbc.com, bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma taarifa hii ambayo inasema ninajilaumu kwa kupata talaka. Ni kwa nini dada huyu anajilaumu kwa kupata talaka? Kuna picha zake pale, kuna simulizi la maisha yake, na bila shaka kuna maelezo zaidi kuhusiana na alipofika wakati huu. Na ndiposa basi moja kwa moja naelekea kwake Gladys. Hali iko vipi? Unanipata Gladys? Hali iko vipi leo?
Hello, niko salama asubuhi ya leo, namshukuru Mungu. Ni asubuhi njema na nimefurahia kuwa kwa BBC Radio asubuhi ya leo.
Aha, uko kwenye BBC mtandao wa Facebook, na vile vile naamini kwamba kipindi chako kitaruka kwenye Dira ya Dunia jioni ya leo na kiliruka asubuhi kwenye Amka na BBC. Na shukran sana pia kwa kutupatia fursa ya kukua na wewe katika simulizi lako la maisha. Sio kawaida kwa wanawake ambao naamini wewe ni mwanamke ambaye amehitimisha umri wa miaka 30 mwaka huu na ukapata ujasiri wa kuzungumza kuhusu ndoa yako ambayo ilifeli.
Yeah.
Ni kipi ambacho kilikupatia ujasiri wa kujitokeza?
La kwanza nitasema na hata kwa wasikilizaji wenzangu ya kwamba ujasiri haikuji na siku moja. Kuna ile kungoja, unapona na unakubali matokeo. Ukishakubali matokeo, sasa hapo ndipo unaweza ukazungumza na wenzako, na ile hali ya kuweza kusamehea wenye walinikosea ni mimi mwenyewe tu nikajikubali.
Ukajikubali. Na pengine kabla sijarudi kwako, wacha kidogo tuangalie ni kina nani ambao wanatutizama kwa wakati huu. Udaguna Gisegas yuko hapa pia anasema anatutizama. Ninaona Gaitano msanii Nshiminyamana kutoka Gishumbi kule Rwanda anasema tuko nanyi. Kuna wengi tu ambao wanatutizama. Ninamuona Simon Shauri Baba Ombeni anasema wanaume wengine hawana huruma, umjaribu kila namna lakini hakuna mabadiliko kamwe, dawa ni kumwacha kabisa. Omar N Caleb nawapata vizuri kutoka hapa Lusaka, Zambia, shukran sana. Na ninaona Sulai Noah kutoka Doha, Qatar. Bila shaka basi wageni ni wengi. Sam Mrati tuned in from Nairobi. Karen, msalimu dada huyo, mwambie dada Gladys kuwa atuambie ni kwa nini alifeli, alikuwa na lengo gani? Atakuwa akitueleza mengi. Bila shaka Gladys utapata maswali mengi, lakini tuanze hadi mwanzo. Huyu aliyekuwa mume wako mlikutana wakati upi, na labda mlichukua muda upi kuchumbiana hadi wakati ambapo mnafunga ndoa?
La kwanza, Gladys alilelewa kama msichana wa kanisa kabisa, wazazi ambao wameshikana na Mungu. Na nilipomaliza masomo yangu ndipo tukapatana na mwenye alikuwa mpenzi wangu mwaka wa 2013, na huwa wakati ndio tukaanza kuchumbiana kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa kipindi cha miaka 5 mna date?
Hakika tulikaa kwa kipindi cha miaka 5 na ikafika wakati tukafunga harusi takatifu.
ambayo ilikuwa na masaibu yake ambayo hata haikuwa ya kawaida.
Kabla hatujafika kwenye masaibu hayo, Bi Gladys, wakati ambapo mnachumbiana kwa miaka hii mitano, mbona mlichukua muda hivi kuchumbiana? Na wakati huu ambao mnachumbiana labda hukuona kasoro, kwa sababu inaonekana wakati wa kuchumbiana ulikuwa mwingi kuliko wakati ambapo mlikuwa kwenye ndoa kamili.
La kwanza kabisa, acha niseme tulikuwa rafiki. Wakati unachumbia rafiki yako hauna ile haraka na hakuna mwenye anasikia anapotezewa wakati ama anangojea sana, kwa sababu urafiki ndio zaidi. Kwetu urafiki ilikuwa ndio zaidi, isipokuwa ni pale bado kwa huo urafiki kuna ile mambo ambayo tulifanya na nikapitia mimi mwenyewe kwa uhusiano wetu, yenye ilikuwa ni kama bendera nyekundu yenye wewe mwenyewe hakika haufai kuendelea kwa ndoa, unafaa usimamishe chochote unafanya. Lakini sasa mimi mwenyewe niliamua tu kuendelea, mwishowe nikajipata kwa maji moto.
Kwa shida hizi bendera hizi kujipata huku kwa maji moto unamaanisha nini? Kwa mfano, wakati ambapo mnachumbiana, ni mambo yepi haya ambayo unasema ni bendera nyekundu ama red flags uliziona, lakini kwa kuwa wewe ni mwanadada ambaye ulitamani sana ndoa, uliona tu upige moyo konde na kusema atajirekebisha huko mbele mbele?
Okay, kwa kila Mkenya ama mwenye ako nje ya nchi mwenye anatusikiza, mpenzi wako wa kwanza, unapoingia kwa ile jambo la kupenda, haufikiri jambo lingine. Macho yako, mtazamo wako, akili zako zote ziko pale kwa yule mwenye unapenda. Ndio unaona mara mingi anakufanyia mabaya, lakini we mwenyewe unachagua kutoangalia mabaya yake, unaendelea. Vingine ni kama uko mjinga kiasi ingine hapo huwezi ukaelewa, alafu kuna ile kutofunguka akili kabisa, unajipata tu we ni kama zuzu, unafuata tu, hata ukiambiwa akikutishia hata kukuua, unajipata tu bado uko pale. Kama mimi Gladys, wakati tulikuwa tunachubiana tulianza vizuri, lakini baada ya kipindi tuseme mwaka kama mmoja, ndipo nikakuja kugundua jambo la kwanza, ako na wale wapenzi wa kitambo. Wapenzi wa kitambo imekuwa ni ngumu kuachana na wapenzi wa kitambo. Na wakati umepata mtu mwenye unaingia na yeye kwa ndoa, kuna kitu kwa kimombo tunaita adjustment. Wakati nasema adjustment, ni wewe mwenyewe uweze kupanua akili yako, mambo yako, matendo yako, uelewe ya kwamba umeanza mwanzo mpya. Kuna mambo unafaa kuacha nyuma, kuna mambo hufai kuendelea nayo, na kuna hatua zingine unafaa kuchukua. Kwa lile jambo, mpenzi mwenye nilikuwa na yeye akashindwa kuchukua hatua ya kuniongezea kwa maisha yake, na aelewe ya kwamba huyu msichana nilikuwa naongea na yeye saa 7 usiku, saa hii hapa kuna mtu mwingine hatafurahia na simu za usiku. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto. Na mara mingine wakati kijana anajisikia yeye ni sukari, yeye ako sawa, akitokea pale aone msichana mwingine pale ako na haja yake, utaona mara mingi ni ngumu sana kwa mwanaume kusema la, anakubali kile kitendo. Sasa mimi hapa tunachubiana, mara mingi naingia kwa nyumba napatana na mipira ya ngono. Ni jambo sorry,
Ukimuuliza hii mipira ni ya nani, anasemaje?
anasema sijui nitawaita aje kwa Kiswahili, cousins.
Binamu.
Acha tuseme ni binamu. Binamu zangu alikuwa hapa, rafiki yake wakafanya hiki kitendo wakaacha. Lakini wakati mwingine unaenda hata kwa nguo zake unapatana na zenyewe. Sasa hapo analia sana, anakuomba msamaha na unajipata kwa ile hali ya kumsamehea.
Analia.
Simamia tu hapo Gladys, ili pengine tuangalie watazamaji wetu wanasemaje. Unaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka hii leo tukiwa na mgeni wetu Bi Gladys, anatufahamisha kuhusu ndoa yake, na ni katika hali ya kutuelimisha, sio simulizi tu la kufanya tusikilize, lakini pia kumsikiza zaidi na kujifunza. Levi Lizi James kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania, na wapata vyema kabisa. Ayub Faro, shukran sana kwa kutizama. Mbala Gumbo, niko Mwanza na wapata vizuri sana. Katibu Hussein vile vile anasema anatupata mubashara akiwa pale Dar es Salaam. Francis Mathwa anasema anasema nini? Kuna maoni yake pale ambayo bila shaka tukue na heshima wakati mwingine tunapotuma maoni jamani, tuwe na utu. John Caprella yuko Msumbiji, wanawake huwa wanajisahau sana wakiingia kwa nyumba. Nyange mtoka mbali na wapata vizuri kutoka Kigoma, Manyovu kule Tanzania. Nipate nyingine maoni mengine, nani mwingine hapa namuona? Samuel Martin yuko nasi, Joyce Kimonge yuko nasi, shukran. Ashura Shabani, mko vizuri na wapata vizuri nikiwa mpakani na Zambia. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na simulizi la hii leo kwenye Waridi wa BBC, tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Angalia pale kichwa kinasema ninajilaumu kwa kupata talaka. Huyu ni dada Gladys Kagendo ambaye bila shaka ni mjasiri wa kweli, mama wa mtoto mmoja anayezungumza kuhusu ndoa yake hii ambayo imekuwa ni funzo sana na iliweza kuibua talanta nyingi katika maisha yake, talanta zinazohusiana na uimbaji wake ambao atakuwa anauzungumzia hivi punde. Tukiendelea na Gladys, naona Robin Chacha hakupata washauri wazuri. Wanaume kudanganya ni kawaida, we dada umepoteza. Hukuandaliwa vizuri kuishi na mume, mke lazima awe mvumilivu. Gladys, utajibu vipi Robin? Sijui kama umesikia jinsi ambavyo amesema, uliandaliwa vizuri kuingia kwenye ndoa.
Robin nitamwambia hivi, hakika kudanganya kwa mwanaume inaweza onekana ikiwa kawaida kabisa, lakini kama mwanamke jipende, kwa sababu mara nyingi unapata pale wewe ni mama, uko kwa ndoa, unanyonyesha mtoto mdogo, umeenda umeletewa magonjwa, umeletewa hata virusi pale, unajipata wewe mwenyewe unagonjeka na unaambukiza hata mtoto wako virusi. Na kile kitu nachukia sana ni kwamba wanaume ambao wanapata virusi wao wanajijua, wanaenda kwa daktari wanapewa madawa, lakini wewe kama mama hawatakujulisha. Sasa ndio unapata afya yako inadhoofika, mtoto anaaga kwa sababu uko na virusi. Jameni, hata kama mnatoka pale nje, wacha watumie mipira, wajikinge na wajue wako na familia.
Lakini pia Gladys, kuna wanawake ambao bila shaka pia huleta virusi nyumbani, sio? Kuna wanawake ambao pia ni madanga.
Hiyo naaminiana na yenyewe kabisa, lakini udanganyifu wa mwanamke ni kitu mbaya sana kwangu, kwa maono yangu na wenye watu kwa kijiji, kwa nchi, ni jambo la aibu sana udanganyifu wa mwanamke. Lakini ya kwamba mwanamke mdanganyifu unafaa kuwa unamuona tu kwa mwanzo wako, unafaa kuwa tayari ushajua huyu ni mtu atakuja kudanganya. Mara mingi anakuanga na mahitaji mingi sana ya pesa, hata wakati mnachukiana.
Gladys, kuna mengi ambayo yanaulizwa hapa na nitayasoma moja baada ya nyingine. Kwa mfano, Sam Mrati anauliza ni kwa nini unajilaumu kwa kupata ile talaka wakati wewe ndio unatuambia kwamba uliona mapungufu wakati mnachumbiana. Kwa mfano, mimi ninadhani kwamba ningeona mapungufu kama yale, ningeondoka haraka sana, ningekimbia, hasa wakati nimeanza kupata mipira ambayo imetumiwa ya kondom pale mara moja, mara mbili, mara tatu na hamjafunga ndoa. Wengi ni wale wangetoroka.
Yeah. Ile sababu ninasema ya kwamba najilaumu na simlaumu yeye na silaumu mtu mwingine ni kwamba niliona lakini nikaamua kuendelea. Siwezi nikamlaumu.
Ulimpenda.
Yeah, nilimpenda nikakuwa kipofu wa mambo mingi. Kwa hivyo yeye alifanya ile mambo yote, lakini mi naona ya kwamba huyu ni mtu anakuja kwako anakuchapa. Hujaingia kwa ndoa, huyu ni mtu ako na wasichana wengi, bado haujaingia kwa ndoa. Hawa ni watu wamenisumbua na mambo ya dini. Kwanza ubadilishe kanisa, utoke kwa kanisa yako uende kwa kanisa yao, na familia mzima inafuatilia na inakuwa ni vita. Bado sijaingia kwa ndoa. Kuna vita mingi pale, lakini bado nikaendelea.
Kulikuwa kuna
Sasa hapo kweli mwiba wa kujidunga,
Aya. Eti unasema nini Gladys? Kuna kitu kimenipita pale.
huo ni mwiba wa kujidunga.
Nikuulize swali na litakuwa ni ligumu kidogo kabla sijakuja kwa swali la Hassan Hassan. Kabla hamjaingia kwa ndoa, mlianza kushiriki tendo la ndoa?
Kwa kipindi cha miaka 4 hatukushiriki kwa ndoa, lakini wakati naona anazunguka na wasichana wengi nikaona, hey, jameni, hata kama mimi bado nimeelewa na mamangu nikijua ya kwamba ngono kabla ya ndoa ni kitu mbaya, nikaona labda anazunguka kwa sababu mwenzake hapa na yeye amekuwa mgumu kiasi ingine. Kwa hivyo nikajipeana kwake, na hapo hapo ndipo nikapata mimba ya mtoto wetu wa kwanza, na hapo hapo tukaendelea na harusi ambapo nilikuwa mjamzito.
Lakini baada ya kujipatiana kwake, kwa sababu unasema kwamba yeye alikuwa ni mwanaume wa kwanza, alitulia?
Hakutulia, na hiyo ndio jambo ambalo linaumiza sana, na nihimize wale wote wananisikiza. Sababu yenye naongea na wanadunia ni kwa sababu ya kwamba mimi nilisoma kupitia somo langu mwenyewe, na ningetaka mwingine asingojee somo lake yeye mwenyewe, acha asome na somo langu kwa sababu ananisikiza siku ya leo. Hakutulia kwa sababu hii ni kitu iko ndani yake. Na niambie msichana yeyote pale nje ya kwamba ngono hakuna siku itawahi tunza mapenzi.
Ala.
Hakuna siku hata
Umesema vizuri sana pale, umesema vizuri sana na sidhani kwamba kuna chochote ambacho kinaweza kutuliza ndoa au mapenzi, ila tu mapenzi ya kweli kutoka kwa moyo.
anayekupenda.
Hassan Hassan amekuuliza na amesema kwani muulize chanzo ni kipi kilimsababisha mume wake kwenda nje ya ndoa. Na nafikiri kwamba umelijibu hilo kwa sababu umesema ni kitu ambacho kilikuwa ndani yake, si kitu ambacho wewe
Na akasema ilikuwa ndani yake kwa sababu hata baada ya sisi kuachana ameoa kama wake watatu wakienda. Kwa hivyo kama Gladys aswa ndiye alikuwa shinda, mwenye angeingia alikuwa anafaa atulie.
Alikuwa anafaa tulie. Gladys, tulia hapo hapo, tunarudi kwako ili utueleze wakati ambapo mmefunga hii ndoa, na naamini kwamba basi mlifunga ndoa ukiwa mjamzito, ilikuwaje? Niangalie wasikilizaji, watazamaji wanasemaje tukiendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC. Shukran sana Mwigulu Lunembula kwa kutizama, DJ Chris Mavado yuko nasi, Pascal Charles pia anatizama. Huyu Nyange mtoka mbali, uvumilivu ni kitu muhimu katika ndoa, lakini wanaume nao Mungu anawaona. Roho ya kutoridhika na mwanamke mmoja inawatesa wanaume wengi. Dada ajipe moyo, asijilaumu kupitia hilo, kajifunza kitu na sisi pia tumepata somo. Mungu amtie nguvu. Namuona Asfa Yusuf, mapenzi ni upofu sana jamani, nimeipenda hiyo. Hakuna kitu kinaweza kutunza mapenzi zaidi ya mapenzi ya dhati. Namuona Princess Nay, wanaume kudanganya si kawaida, so mtu asikudanganye na asiweke ni kitu cha kawaida. Kwa nini utese hisia za mwingine? Bora umemtalaki. Safi sana, mimi pia ningeondoka. Na yeye Elias Lukomoi, na mnaonaje mkamhoji na yeye mwanaume ili hii story iweze kubalance. Na ni vizuri pia tutamtafuta na ikiwezekana basi tutapata maoni yake yalikuwa ni yepi. Kapungalo anasema anatutazama kutoka pale Saudi. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Bi Gladys Kagendo, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata taarifa nyingi, nyingi tu, na ikiwemo hii ya Waridi wa BBC ambayo mama huyu, lakini ni mama ambaye hana umri mkubwa sana, mama mtoto mmoja, anasema anajilaumu kutokana na talaka yake. Nafikiri ni somo kwa wengi kwa sababu katika Afrika hii ya Mashariki takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya talaka, Gladys, imekuwa siku hizi kutoa talaka ni kama kununua karanga barabarani, yani unanunua unakula kutupa. Sijui unasemaje kuhusu hilo Gladys?
Mimi nitasema kupata talaka mara mingi imekuwa kwa wingi kwa sababu tunaoleka kwa vijisababu zetu, sio kwa mapenzi. Na mara mingi msichana akisema anataka mwanaume ambaye ako na mali. Mali si mbaya kwa ndoa, lakini kama hakuna mapenzi atakuacha tu ukilala kwa hiyo nyumba kubwa nini, na moyo wako utaumia. La muhimu sana, zingatia mtu ambaye anakupenda.
Utaumia. Na utajuaje mtu anakupenda?
Mara mingi inakuanga ngumu, lakini wewe huwezi ukajidanganya. Yale matendo, mara mingi utapata mtu mwenye anakupenda hakufichi. Kuna watu wanafichwa kuliko bangi.
Kufichwa ni vipi? Hebu tupatie mfano kupitia maisha yako. Gladys kidogo namuona, sijui,
Nasema hivi, kufichwa kama bangi inamaanisha mko na uchumba na mtu, lakini hakuna hata mtu wao anajua, hakuna marafiki, hakuna mahali huyu mtu anatembea na wewe. Kwa mitandao ukaenda pale uandike kitu, tuseme ameweka picha, anakuja anafuta ujumbe wako pale, kwa sababu kuna jina umemuita na hataki watu wajue, kwa sababu anajua bado anajua kwa moyo wake, anajua anakudanganya. Ni rahisi tu kujua, lakini unapata pia mtu mwenye hakupendi, mara mingi mkipatana na yeye anaongea sana sana, wakati mnacheti ama wakati mnaongea mambo yenu, mara mingi anaongea kuhusu ngono na vyenye atakutia mimba.
Kujua.
Mtu mwenye ako na ile haraka ya kukutia mimba sana, that's kwa kimombo nasemanga a common abuser. This someone abusing you. Huyu ni mtu tu anataka kukutumia na akufunge. Akishakutumia anajua ya kwamba akikuachia huyu mtoto bado utaishi pale ukimfuatilia. Kuna ile kitu ameweka kwa akili yako yenye huwezi ukafuta wewe mwenyewe. Kwa hivyo wacha tuzingatie mwenye ambaye anakupenda apart, isipokuwa mambo ya mapenzi, bado mtaongea mambo yenu ya kuendelea kwa maisha. Atakuweka wewe kwa mipango yake. Akinunua gari atakwambia.
Gladys, unajua pia kuna watu, na nitaendelea kusoma maoni hapa, wanasema labda pia wewe kuna sehemu ulifeli, labda hukuwa mke mzuri, labda ulifika pale nyumbani hukuwa pengine wewe ulikuwa ni mke ambaye hauna ile wanasema kwamba ukiwa nyumbani uonekane muonekano mzuri, pengine hukuwa na muda naye, ama pengine pale nyumbani majukumu yako ya mke ilikushinda.
Sana.
Wewe kwa upande wako ilikuwaje pale nyumbani? Wewe upungufu wako ulikuwa wapi?
Mi mwenyewe wakati ulinipata pale kwa hadithi yangu nikisema pia mimi nilikuwa na kasoro yangu, na kasoro yangu haikuwa kwa mapenzi ama kwa kumpenda mume wangu ama kumtunza. Shida yangu kubwa ilikuwa ni hasira. Na mara mingi unapata uko na mume ambaye unalala na yeye kwa kitanda, lakini analala pale kando ya kitanda mpaka anaanguka chini.
Hebu rudia tena Gladys.
Nasema unajipata uko na mwanaume kwa ndoa, unalala na yeye kwa kitanda, yeye analala kando.
Aha.
Ukisonga tu mahali yako, yeye anasonga mpaka anaanguka chini ya kitanda. Hiyo ilikuwa hali yangu.
Hilo.
Kwa mwanamke yeyote ambaye hatosheleshwi kimapenzi,
Aha. Aha.
kuwa na hiyo kitu naita bitterness, kinyongo kwa roho yake.
Kwa hivyo hiyo ndio hali ulikuwa nayo.
Huyu ni mwanamke anakaa akipiga kelele nyumbani.
Allah. Allah.
Nilijipata nimekuwa mtu wa kelele, nilijipata nimekuwa mtu wa vurugu, lakini haikuwa kupenda kwangu. Nilivumilia mambo lakini mpaka ikafika kiwango ingine nikasikia sasa nalipuka, nikasikia nimevumilia ya kutosha, sasa nalipuka. Na kulipuka yangu ni yule ya kwamba umeinukiwa na bwana yako, umeinukiwa na familia, ya kwamba nilikuwa na kipawa ya uimbaji. Nikaambiwa hakuna kwenda kanisa mahali pengine isipokuwa hii kanisa yenye kuolewa. Sasa ikakuwa ni jambo gumu kwa sababu ndani yangu niko na kibali, watu wananijua na watu wananialika. Na sasa niache, siwezi enda hata mahali, hata ukiniita ukiwa na sherehe kwa kanisa ingine, Sikuwa na ruhusa ya kwenda sherehe. Ndio unapata hata yule babangu pale, baba ya kijana, asubuhi siku ya Jumapili saa 12 ananipigia simu, ananiuliza, na leo unaenda kanisa wapi?
Mhm.
Nikakosa kuelewa, nimeolewa na baba, nimeolewa na ndugu, nimeolewa na kijiji yenu, ama nimeolewa na bwanangu.
Mhm.
Unajipata umekuwa mwanamke mkali yenye si hali yako ya kawaida, ni kujipata tu unajipata.
Lakini Gladys, unasema kwamba tuache hata hii ya baba kwanza, tuvizie macho hapa ambapo unasema kwamba pale nyumbani pia kana kwamba mume hakuwa anakutosheleza. Uliwahi kuketi na yeye chini kumuuliza, mume wangu jamani, mbona siku hizi mbona siku hizi hunipatii attention, hunipatii mapenzi na mimi nakuhitaji? Pengine ingekuwa njia nzuri, uliwahi muuliza kuliko kuanza kulipuka jinsi ambavyo unasema?
Ilikuwa muda mrefu sana nikizungumzia jambo moja, na ikafika wakati anakwambia we tunza mimba ama mtoto.
Mhm.
Unajua bado nilijifungua mtoto tukiwa na yeye.
Mm. Mhm.
Nakwambia we tunza mtoto ama we tunza mimba. Sasa unashangaa kwanza kuna wakati uko na mimba na uko na haja sana, ina depend na mwili yako venye inakupeleka.
Mambo yameharibika Gladys. Kidogo tusome maoni kutoka kwa watazamaji wetu. Nafikiri kwamba Bi Gladys anakuwa ni mkweli sana na muwazi sana katika barabara hii ya ndoa. Sidhani kwamba kuna wanawake wengi ambao watakuwa na uwazi wa aina hii kupitia ndoa hii yake. Elius Lukumei, unaonaje? Lukumei anasema kwamba Gladys umtafute pale, utaenda kwenye maoni utasoma pale ya Elius Lukumei anasema umtafute, ako Dar es Salaam. Asta Yusuf, da pole sana, hicho kitu sio rahisi kuvumilia, ndio maana ulipata hasira. Yaani katika vitu sivipendi mtu kuwa na maono ambayo uko nayo. Mwanamume mzuri ni yule anayekuza kitu ulichonacho ndani. Da Pascal Charles, shukran kwa kutizama. Asfa Yusuf tena anasema kweli dada, mtu akikupenda utajua mipango yako, hawezi kukuficha, anakuamini sana kama mtu wake wa karibu. Abdullah Dinhovik Gadien Mapesa wa Bujumbura, nakupa hongera sana dada kwa uvumilivu na ujasiri kwenye ndoa yako. Martin Mwana Nesta, ukishuku mwenzako please acha kabla ufunge ndoa, juu ndoa hailazimishwi. Namuona pia Eric Mbitse, tatizo wanaume wakishajua mwili wa mwanamke kabla hajamuoa inakuaga vigumu sana ndoa kusimama. Gladys ni kielelezo chema, atakuwa anatujibu hilo. Elius yuko nasi pia. Thomas Simiyu, mapenzi ndio mchoro wa maisha. Kama mwanaume hauna lolote kwenye ndoa basi ndio hivyo, hajamaliza anachosema pale. Martin Mwananesta nimesoma hiyo na natafuta nyingine. Zidadu Malisa unavyo anatutizama pia. Joshua Samson, yani ukiolewa unajisahau, ukiwa nyumbani hauvutii, unavaa mavazi ya kununua mahindi shambani. Sijui Gladys, unapata tu maoni pia na najua kwamba utakuwa na wasaa wa kusoma. Robin Chacha, sasa umesema hakuna kitu kipya kuliko, hakuna kitu kibaya kuliko kelele na ugomvi wa mke. Ni kweli hakupata washauri wazuri wote wanaume. Ametoa maoni yake. Na basi bila shaka tuko naye Bi Gladys Kagendo. Amekuwa mjasiri sana kuzungumza hata mambo ya ndani sana ambayo hayazungumzwi. Unaendelea kutizama kipindi cha Waridi wa BBC. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake Bi Gladys Kagendo, tembelea ukurasa wa bbc.com, utaweza kusoma kuhusiana ni kwa nini dada huyu anasema kwamba yeye anajilaumu kwa kupata talaka. Huwa wakati mwingi mwanaume ama mwanamke anapopewa talaka ama wanapeana talaka, mwanaume anakuwa na upande wake na mwanamke anakuwa na upande wake. Bila shaka ndoa ni ya watu wawili, kwa hivyo hao hao watu wawili ndio wanachangia katika kuharibika kwake. Kwa hivyo Gladys, umetueleza kwamba hata wewe ulikuwa na mchango wako katika hali hii ya nyinyi kuendelea yani ndoa kusambaratika. Lakini sasa huyu ni kipi ambacho nani aliacha mwingine sasa baada ya haya yote? Hapo bedroom mambo pia yanaonekana hayanogi. Wewe pia uko na hasira zako na kelele na nini na nini. Nani aliacha mwingine? Ni wewe sasa uliketi chini ukachoka ukafungasha virago ukaondoka, ama alikufukuza akakwambia nenda, ama ilikuwa vipi?
Mimi nitasema ndoa si kitu ya kubahatisha wala kujaribu. Kama Gladys, sikuingia kwa ndoa kujaribu ndoa. Nilikuwa nimekata kauli na nimeamua ya kwamba huu ni wakati wangu wa ndoa, na nikakuwa navumilia mambo mingi sana. Yeye mwenyewe ndiye alitoka, na wakati alitoka ilikuwa ni muda ambapo anaingia kwa nyumba, unapata ile nguo ya ndani, the boxer ama the, sijui ama inaitwa chupi, sina uhakika, lakini unapata mara ingine anaingia nayo kwa nyumba iko na damu. Ni lini wanaume walianza kufunja damu jameni? Mara ingine ananiletea shati kwa nyumba iko na hizi rangi zetu za midomo mbele hata nyuma. Sasa kwa hiki kipindi alikuwa anafanya hii mambo, nilikuwa nimechoka na kupiga kelele. Kuna wakati unafika mwanamke anachoka na kupiga kelele ama kukuuliza maswali, kuuliza ndoa yenu. Sasa siku moja nikamuuliza, na hii ni nini? Ni anchi nguo ya ndani iko na damu. Akaniambia ye hata yeye ameiona hivyo. Siku ingine nikamuuliza, mbona shati iko na hizi rangi mingi? Akaniambia ni mtu ameniangukia kwa supermarket. Ati msichana alikuwa na viatu refu akaniangukia pale kwa duka kubwa la kununua bidhaa. Lakini sasa akataka kunielezea sana vile ilifanyika, lakini mimi tunajua tu ni uongo. Nikamwambia, mpenzi wangu, chochote unafanya na kinakufurahisha fanya. Mimi mwenyewe nilikuja kwa maisha yako na sitaki kuona ukihuzunika. Kama huyo mwanamke ako pale nje anakufanya usikie vizuri na uridhike, endelea. Lakini hapa ni nyumbani, kunja, kula, lala. Na ukiona kumekuwa usiku sana, usirudi nyumbani usiku, kunja hiyo the next day. Na kutoka hiyo siku nikakuwa simuulizi chochote anafanya. Anatoka anafanya vituko zake, anaandikiwa message kwa simu yake, anapigiwa simu hata usiku. Mi nikakuwa siwezi nikamwambia chochote kuhusu ile mambo anafanya. Kwa hivyo nikakuwa mtu ambaye ni kama kuna mambo nimeachilia. Ni kama nimeacha hisia zangu zikapotea. Na kutoka hapo aliogopa sana, mbona nafanya mambo na haniulizi? Unajua wakati ule mwanamke anapiga kelele kwa nyumba, mwanaume anajua, anaweza kujua ni nini unapika kwa akili yako. Sasa lakini ukifika mahali unyamaze, anaogopa. Hapo ndipo akaanza kuambia dadangu na wale wa karibu, naogopa Gladys anaweza akaniua. Kuna mambo nafanya na haniulizi, na kwa hiyo tatizo ndipo akaweza kutoweka. Alafu kabla ya hapo nilikuwa nimemwambia hata kama unafanya kile unataka, mimi usikuje kunigonga, nipe tu heshima yangu kama mama mtoto, kwa sababu nimejifungua, niko na mtoto mdogo. Kwa sababu ani unapata wakati mwingine ananigonga, ananirusha, naangukia hata mtoto mdogo. Sasa wakati kwa kupata mtoto nilipata kupitia operesheni. Hapa chini kuna vile tunashonwa hiyo mshono sasa.
Naam, naam, naam.
Alafu anakurusha na nyuma, unakatika hizo nyama, unaanza kuvunja damu. Mimi nikamwambia ya kwamba ile siku utanifanyia kitendo tu ya kunigonga, tutamalizia kwa polisi. Na from kabla wakati alianza kutoweka, tulikuwa tumeanza kesi mingi za polisi, kwa sababu ni mtu anakutishia mpaka na kisu. Mara ingine unaenda kwenu nyumbani saa 8 usiku hauna kwa kulala, mara umeacha mtoto kwa nyumba, mtoto analala akilia kwa sababu umejiokoa nje na uwezi ukarudi. Ikakuwa sasa kuna furugu ambazo sio za kawaida. Na pia ndugu yake akamuita pale Mombasani, akamwambia kuja, achana na huyo na bibi ni mtu mbaya. Na hiyo ilikuwa hata baada ya kuwa na kikao na marafiki wake. Kuna marafiki wake wenye walikuja pale, tukakuwa na kikao na akasema ya kwamba atarekebisha, lakini badala ya kurekebisha alitoweka kwa nyumba kwa njia ya kutoroka. Haikuwa kwa idhini yangu na hata sikujua akitoweka.
Kwa hivyo Gladys, yeye aliondoka akakuacha.
Maisha yalikuwaje? Na kwa sababu inaonekana ulikuwa umempenda sana, eh?
Sana.
Kitu gani kilimfanya, kitu kipi kilikufanya umpende sana? Ni kwa sababu alikuwa mpenzi wako wa kwanza, ama unajua kuna wakati mwingine unaweza pendea mtu macho, jinsi anacheka, mwendo wake wa kutembea, mwili wake. Ulimpendea nini?
Siwezi elezea. Okay, he was good looking by then. Alikuwa anakaa vizuri, lakini haikuwa sababu yangu, ilikuwa ni mapenzi tu kwa moyo.
Mhm. Mhm.
Lakini bado saa hii juu nimepona, naelewa chenye kilifanya nimshikilie sana hata baada ya vita pale, kwa sababu hata after baada ya yeye kutoweka kwa nyumba, bado namtafuta, namwambia rudi nyumbani tulee watoto.
Mhm. Mhm.
Mara hiyo ananitumia picha zake na wanawake pale Mombasani, wanawake wananitusi kwa meseji, kwa Facebook nini, niko na hizo maneno yote na hata hizo picha zote ni vile hazina maana kwa wananchi.
Mhm.
Lakini kuna kitu inaitwa possession na ama attachment, na si nzuri sana.
Mhm. Mhm.
Ukijipata ni kama umeanza kukua, ni kama umejishikanisha na mtu vingine, yani mpaka wewe mwenyewe unaanza kujikosa.
Mhm.
Kutoka leo chukua hatua ya kurudi mara mbili nyuma.
Mm.
Try, jipe nafasi, uelewe, ya ujiulize maswali kadhaa, ndio maana na wewe uweze kujisaidia, kwa sababu hiyo ndio inafanya unaona mtu amejirusha kwa ghorofa amekufa, mtu amekunywa sumu amekufa, ama mtu amefanya mambo mbaya kuhusu maisha yake.
Mm. Mm.
Hata kama si bwana yako, hata kama si bibi yako, jua kuna mzazi wako ambaye alikuzaa, kuna watu wenu na kuna marafiki ambao wanakuhitaji, na sana sana watoto wako.
Mm.
Umekufa, umeacha watoto wapi jamani?
Mhm. Kwa hivyo Gladys, uliponaje? Na wakati ambapo unatueleza kuhusu jinsi ambavyo unaponya, kwa sababu muda wetu umetupa kisogo, baada ya ndoa ulikuja ukagundua kwamba una kipaji hiki cha uimbaji pia.
Yeah, YouTube naitwa Gladys K, wengi waende pale, hata hiyo hadithi nimeisimulia hapo pia kwa YouTube channel Gladys K Official, wataipata huko kwa mitandao na hata nyimbo zangu. Lakini kabla ni tufike hapo, niseme kupona si rahisi.
Mm.
Nilienda ile, wacha niite the process, ile njia yenye inafuatwa na wao wengine. Hata mwenye ananisikiza na umevunjika moyo ama hata unalia wakati unanisikiza, hapo tu kwa kulia hiyo unaanza na kujikataa.
Mm.
Nilianza na kujikataa, na la pili ni after kujikataa niliingia kwa hali ya kujichukia.
Mhm. Mhm.
Hii hali ya kujichukia ni ile hata unaenda sokoni, hata hujachana hata nywele, hujielewi, kila mtu hata akikuangalia, yani ni kama tu unapea tu shetani ushuhuda. Hata ukitembea kwa njia tu watu wanaona huyu amewezwa.
Mm.
Lakini sasa kuna ile hali ya tatu, kujikubali.
Mhm.
Kujikubali yangu ilikuja hivi. Okay, kwangu ilikuwa ngumu kukubali ya kwamba nimekuwa mama, hajaolewa na ako na mtoto, umeachwa peke yangu. Okay, hiyo picha haijawahi kuja kwa usichana wangu hata kidogo. Lakini sasa hapa nimejipata kwa hii hali, lazima nijitie nguvu kwa ajili ya mtoto ambaye niko naye.
Mhm.
Alafu siku moja niliweza kulia sana na nikaambia Mungu anisaidie tu, anipee neema, because vitu zingine ni kwa neema tu.
Mm.
Hapo ndipo nilikuja nikaambia Mungu, nataka kujiweka kwa viatu za mama ambaye bwana yake ameaga.
Mhm.
Ilikuwa hatua. Nilisema ya kwamba huyu mtu ameondoka, hakika tuwezi tukarudiana mahali mambo imefika. Kwa viatu za mama ambaye bwanake ameaga, una hakika ya kwamba hatawahi amka siku moja kwa kaburi akuje pea watoto chakula.
Mhm.
Hatawahi kuja hata siku moja anifurahishe ama anionyeshe mapenzi.
Mhm.
Bwana ameaga, hata nitumia pesa, mtoto wangu hatamuita dadi.
Mhm.
Chenye kitapaki ni ile mambo tu ya kukumbuka wakati mlikuwa pamoja. Sasa nilijiweka kwa hizo viatu za mama mwenye bwanake ameaga, na nikaona siku ile ya mazishi hautazikwa na yeye na hutarusha mtoto kwa kaburi.
Mhm. Mhm.
Hapo Ilifika na nikaambia Mungu it is okay, na nikasema kwa roho yangu wacha apumzike salama, na nikafanya chenye mwanamke mjane angefanya.
Wow, Gladys, nafikiria kwamba umesema mengi sana, lakini kabla sijakuaga nataka nikusomee mawili matatu ambayo watazamaji wetu wametuma. Asta Yusuf, jamani Gladys ataponya wengi kupitia stori yake. Wanawake wengi wanapitia haya na wengine mpaka wanafikia kupoteza maisha. Kuna vitu vya kujifunza kwake. Ubarikiwe Gladys. James Godwin Silveri unasema tunaomba recorded hii BBC mtuwekee, very important na somo kwetu. Bila shaka baada ya kipindi hiki utaweza kupata kipindi hiki kizima kwenye mtandao wa Facebook na vile vile kwenye mtandao wa YouTube dakika chache kutoka hapa. Kasili Thomas, shukran sana kwa kutizama. Mamake Owen, pole sana mama. Mohamed Muhidin Mapande, shukran sana kwa kutizama. Na muona Isabella Kahindi, wapo wengi sana wanaopata shida kwenye ndoa ila hawana pa kusemea. Isabella, kama unacho cha kusema ama mtu ambaye angependa kusema chochote, tutafute tu hapa BBC Swahili, tutaweza kumpa fursa ya kusema yake moyoni. Roshani Mustafa, kweli kabisa, tena dada huyu ni mvumilivu mno. Gladys, unaambia wewe ni mvumilivu mno. Jeremia kule, pole sana dada kwa yote uliyoyapitia katika ndoa yako. Mungu akujalie mume mwenye mapenzi ya dhati kwako. Amran Salumu unasema mtafuteni na huyo mwingine musikie upande wake, bila shaka ni muhimu. Njeru K unasema hayawi hayawe huwa mambo ni kangaja, huenda yakaja, na vile vile ametoa mengi kuhusiana na hali hii. Na soma ya mwisho kabla ya kuaga ndoa, mamake Owen unasema ndoa ina mambo mengi sana, ila inahitaji hekima, maombi kwenu wawili, kwa sababu mmoja tu akiwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa haitosimama imara. Robin Chacha, pole sana dada, kweli mume wako na hakuwa mjanja, naye hakuwa mjanja. Wanaume hatakiwi kufika hapo, mume lazima awe mpole akikosea. Cha mwisho Gladys, tunapomalizia na kabisa tukimalizia, unapangia kuolewa tena? Maanake mimi nakuona mrembo tu, hata ukienda nchi nyingine, kwa mfano uende kule Uchina uamue uanze maisha upya, hakuna atakayejua kwamba ulikuwa na mume mahali. Unaweza kuanza upya tena.
Ni mazao ya kujikubali na kujipenda. Yeah, nitaoleka tena.
Utaoleka.
Hello, nitaoleka tena.
Naam, nimekupata. Naam, tumekutakia kila laheri Bi Gladys kwa kweli, na shukran sana kwa kuwa mgeni wetu hii leo kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Umekuwa ni zaidi ya somo kwetu sisi wote kuhusiana na maisha ya ndoa. Wakati mwingi wanawake na wanaume wanaingia kwenye ndoa wanasema hadi mwisho wa safari, lakini mambo yanakuwa sio mengine. Kwa hivyo ni funzo tu. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na simulizi la mgeni wa Waridi wa BBC hii leo, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata taarifa hii yenye kichwa Ninajilaumu kwa kupewa talaka. Gladys pale na picha ataeleza maelezo yake, yeye ni nani, kilifanyika nini kwenye ndoa na amefikia wapi. Shukran sana vile vile mtazamaji wa Waridi wa BBC kwa kuwa nasi hii leo. Kipindi cha Waridi wa BBC husheheni kila Jumatano kila wiki tukishabikia maisha ya wanawake. Bila shaka kipindi hiki cha Waridi wa BBC kitaruka kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kwenye redio leo jioni, utaweza kusikiliza simulizi hili kwenye redio. Mimi ni Anne Ngugi, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha leo, na kutakia mchana mwema. Kwaheri.